بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa المنظومة اللامية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ العلامة زيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tuendelea kusoma taaliq ya Sheikh rahimahullah katika ubeti wa 4, walikullihim qadrun wa fadlun sati'un lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Tulifikia الوقفة الرابعة في وجوب محبة من آمن من قرابة النبي صلى الله عليه وسلم واهتدى بهداه. Wajibu wa kuwapenda walioamini katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliofuata mwongozo aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na uongofu, ni wajibu kuwapenda. Tulianza alwaqfatu rabi'a tukafikia قول الشارح رحمه الله قال: وهم أي أهل السنة والجماعة وسط بين الغالي في آل البيت وبين الجافي. أهل السنة kama walivyo katika itikadi yao katika kila jambo ni watu wa kati na kati, baina ya wale waliofanya ghuluu kupita mipaka juu ya watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya wale waliowafanyia ususuwavu wakawa na muamala mbaya na watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahum ahlu al-i'tidali wal-wasatiyyati, fahum ahlu al-i'tidali wal-wasatiyyati fihim wa fi ghayrihim. Ahlu sunna ni watu wakati na kati katika itikadi yao juu ya ahlul bait na wengineo. Wabidhalika fahum yuhibbuna man amana min ahli albayt wa kana lahu sharafu alhidayati ala ad-din wa suhbatu ar-rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Ahlu sunna ni wenye kuwapenda walioamini katika ahlul bait na wakapata utukufu wa hidayah aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dini na kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. بينما يتبرؤون ممن حاد عن الحق من أهل البيت ومات على الشرك. Lakini atakatufahamu hapo hapo ni wenye kujitenga na wale walioiacha haki katika ahlul bait wakafa katika shirk kama Abu Talib, Abu Lahab na wengineo. Hawa ahlus sunna wajiweka mbali na wao. Mashia wang'ang'ana kuwa Abu Talib alisilimu, alifufuliwa kasilimu. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Aya imeshuka Madina hiyo, ulishukisha wewe Madina na sura ni Makia, lazima imeshuka Madina. Kwa nini? Lazima awe amesilimu. Kwa nini? Kwa sababu babake Ali ibn Abi Talib haiwezekani kufa katika shirki. Wacha yeye kafa babake Ibrahim alayhi salatu wassalam katika shirki, na yeye ni katika mitume wa Allah, katika ulul azmi min ar-rusul. Je, hilo litamdhuru Ibrahim? La, tabakia kwa ni mtume wa Allah. Na Abu Talib alikufa katika shirki, na hili ni jambo ambalo liko wazi, huwezi kulibadilisha. Na katika aqidatul wala wal bara, khalas ashakufa katika shirki, kwisha. Sio kwa sababu ni fulani, la. Abu Lahab alikuwa ni ammi yake Mtume sallama tu, na Allah akateremsha tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu malu wa ma kasab. Na hapa pia ndio ahlu sunna wakadhihirisha msimamo wao juu ya ahlul bait katika waliowacha sunna ya Mtume sallam wakafuata bid'a. Sio kwa sababu huyu ni katika ahlul bait kuwa ataachiwa kuwa azue katika dini ya Allah, asifuate dini ya babu yake. Hapa atanyooshwa, imma afuate dini ya babu yake kama alivyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiwa atazua ahlus sunna watajitenga na yeye ikiwa ni mubtadi'a. Hata akijinasibisha kwa yeye ni katika watu wa Mtume sallam, lakini man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, nasaba haikufai chochote ikiwa amali yako ni mbovu. Kwa mtu aweza kusema kuwa mbona nyinyi mumzungumza al-Jufri si katika Ahlul Bait yule, lakini khurafi mubtadi'. Wa ahli sunna wajitenga na hawa, lakini ni da'iya ila shirk. Ndio maana ahli sunna wakajitenga na yeye, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulingania katika ile da'wa anaolingania huyu, kwa wakaachana naye. ولقد قال الله تعالى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، سما sikuombeni malipo yoyote kwenu isipokuwa mapenzi katika kujikurubisha, ni ujamaa. قال ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية، الإمام ابن كثير katika kuifasiri aya sema وقوله عز وجل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، أي قل يا محمد لهؤلاء المشركين من كفار قريش، waambie ewe Muhammad hao washirikina, jazakallahu khair, katika makafiri wa Quraish, la as'alukum ala hadha albalaghi wan-nushi lakum malan tu'tunihi, siwaombi katika kuwafikishieni nyinyi ujumbe na kuwanasihini nyinyi mali munipe, la, pamoja na kuwa kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallam huwezi kukinunua kwa mali namna kilivyokuwa ghali. Ilmu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata ukajitolea mali kiasi gani huwezi kuinunua. Lakini pamoja na hayo akaambiwa awaambie qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, ay wa inma atlubu minkum an takuffu sharrakum anni, kile ninachokitaka kutoka kwenu nyinyi ni mujizuie shari yenu isinifikie, bimaana mukome kutokamana na nini na kunifikishia mimi shari yenu, basi naomba hicho tu. Watadharuni uballighu risalati rabbi, muniwacheni mimi nifikishe ujumbe wa Mola wangu. In lam tansuruni fala tu'dhuni bima baini wa bainakum min alqaraba, ikiwa hamtaninusuru nyinyi basi msiniudhi, kwa sababu baina yangu mimi na nyinyi kuna nini? Kuna nasaba na ukaraba, mimi ni jamaa yenu, kwa nini mnifanyie hivyo? قال البخاري حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن ميسرة قال سمعت طاووسا يحدث عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سئل عن قوله تعالى إلا المودة في القربى، فقال سعيد بن جبير قربى آل محمد. إلا المودة في القربى، وكسوديو hapa jamaa zake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Ibn Abbas ajilta, umefanya haraka. Inna an-nabiy sallallahu, yani umefanya haraka kujibu. Kisha akaeleza sasa maana yake, inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yakun batnun min quraish illa kana lahu fihim qaraba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna tumbo lolote la Makuraish, hakuna kabila lolote la Makuraish isipokuwa ana uhusiano na wao. Hata kwa mfano Abu Sufyan, ukirejea utakuta kuwa kuna babu yake wanne au watano ni yule yule babu yake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Narejea kwa Makuraish wote utakuta kuwa kuna mahali wakutana na saba yao na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala illa an tasilu ma baini wa bainakum min alqaraba. Na hii hapa ni tafsiri ya aya, si kwa aya na qiraa nyingine. Maana isipokuwa mkiunganisha kile kilichochoko baina ya mimi na nyinyi katika nini? Uqaraba, sababu ni familia moja. انفرد به البخاري ورواه الإمام أحمد عن يحيى بن القطان عن شعبة به، وهكذا روى عامر الشعبي والضحاك وعلي بن أبي طلحة والعوفي ويوسف بن مهران وغير واحد عن ابن عباس رضي الله عنهما مثله. وبه قال مجاهد عكرمة وقتادة والسدي وأبو مالك وعبد الرحمن بن زيد بن أسلم وغيرهم. ابن كثير رحمه الله تعالى. وقد ثبت في الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في خطبته بغدير خم: إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترة. Sema الثقلين, kwa nini imeitwa hivyo? Sababu ya uzito wa majukumu yaliyoko ndani ya hivi vitu viwili, kitabu cha Allah wa itrati, ambaye ni jamaa zake ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam. Wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd. Hii ziada hii, هذه الزيادة لم تثبت، هي زيادة يا مشوي. وإنهما لن يفترقا حتى يرد علي الحوض. Kuna maneno Sheikh al-Islam hapo chini, aslan ikhtalafa ahlul ilmi fi thubutiha, wamekhtalifiana ahlul ilmi katika kuthubutu hiki kipande cha mwisho, kwa hivi viwili havitaachana mpaka nikutane navyo wapi? Katika haudhi yangu siku ya Kiyama. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في منهاج السنة النبوية. Na منهاج السنة شيخ الإسلام amewarudi الرافضة. Na ikiwa wataka kuwasoma Mashia ni kitabu muhimu sana sana kuwa nacho, kisome kitabu kizuri sana. Asikuambieni mtu kuwa ni mujallad ngapi hizo utazisoma, ndio nini? Soma, weka wakati, soma mujallad wa kwanza, soma wa pili, soma wa tatu, wa nne, mpaka umalize. Utapata fawaidi nyingi sana. Sheikh ulislam amewashambua Mashia vizuri sana katika kitabu. قال وقد طعن غير واحد من الحفاظ في هذه الزيادة، وميتي دوساري نطعن وكي طعن سم موجني وينجي katika حفاظ الحديث هي زيادة. وقال إنها ليست من الحديث، كسيما سكتك هي حديث. والذين اعتقدوا صحتها قالوا، na wale walioitakidi kuwa imethubutu wasema katika kuielekeza maana yake, إنما يدل على أن مجموع العترة الذين هم بنو هاشم لا يتفقون على ضلالة. Maana yake ni kuwa Ahlul Bait wote hawatafikiana katika upotofu, hata kama wakiwa baadhi yao watakwenda katika bid'a kwa mfano, ama watakwenda katika upotofu, si wote watabakia katika wao ambao watasimama katika msimamo wa kisawasawa. وهذا قاله طائفة من أهل السنة، كيبوتي katika أهل السنة من كل قولي، وهو من أجوبة القاضي أبي يعلى وغيره. والحديث الذي في مسلم إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم قد قاله فليس فيه إلا الوصية باتباع كتاب الله. هي حديث همونا isipokuwa وصية وكفوة كتاب الله. وهذا أمر قد تقدمت الوصية به في حجة الوداع قبل ذلك.
Na hili ni jambo ambalo Mtume sallam alitangulia kuwahusia masahaba katika hajjatul wadaa alipotoa khutba. Wa huwa lam ya'mur biittiba' al-itra, hakuamrisha hapa kuwafuata ahlul bait. Sikilizeni niwape faida. Hakuna mtume yoyote aliyetumilizwa na Allah, na ikiwa una dalili niletee. Hakuna mtume yoyote, waelewe kwa herufi kubwa, hakuna mtume yoyote ambaye aliwahusia watu baada ya kufa kwake watu wafuate watu wa nyumba yake. Sio mfahamu? Hakuna. Musa alayhi salam alipofariki aliwaachia Bani Israili nini? At-Taurah. Fuata Taurat. Isa alipoondoka aliwaachia Bani Israili nini? Al-Injil. Kila mtume aliwaachia yale mafunzo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwafundisha umma wake. Hakuwaambia nikifa basi mfuateni mtoto wangu, sababu huu si ufalme, huu ni utume. Kwa walikuwa wakiwarithisha jamaa zao ilmu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, si kuwaambia wafuateni jamaa zangu. Na hapa ndipo wanapopatumia mashia kuwa haiwezekani dini mpaka lazima iwe hivi. Sasa hii ni katika ghuluu, kupita mipaka. Wala hakukusudia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichokusudia wa itrati ni kuwa watu wawafanyie wema jamaa zake Mtume sallam na wawaheshimu jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuwa eti wafuate. Tayib, yuko katika Ahlul Bait kwa mfano mtu jahil hakusoma, wewe wafuata tu, ndio maana yake hiyo? La, si maana yake. Akiwa msomi atasikilizwa na kufuatwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile ilmu aliyokuwa nayo, sio kwa sababu kuwa basi mimi ni Ahlul Bait mnifuate. La, kinachofuatwa ni kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri iko wazi. Tayib, asema lakin qala udhakkirukum Allah fi ahli baiti wa tadhkiru al-ummati bihim, kule kuwakumbusha umma juu ya ahlul bait yaqtadhi, yabeba maana gani? An yadhkuru ma taqaddama al-amru bihi qabla dhalika min i'taihim huquqahum, min i'taihim huquqihim. Asema wakumbuke kile kilichotangulia huku nyuma, kuamrisha kabla hapo kuwapa haki zao, walimtinaa min dhulmihim, na wajizuie wasiwadhulumu ahlul bait. Wa hadha amrun qad taqaddama bayanuhu qabla Ghadir Khum, na hili ni jambo ambalo limetangulia kubainishwa kabla ya Ghadir Khum. فعلم أنه لم يكن في غدير خم أمر يشرع نزل إذ ذاك لا في حق علي ولا غيره. Na hapa ndio tupata faida kuwa Ghadir Khum hakuna kipya kilichoshuka pengine ambacho ni tofauti na kile ambacho Mtume sallam tayari alikuwa shawaamrisha masahaba. Kama ni kushikamana kitabu cha Allah, kabla ya hapo shawaamrisha. Kama ni kuwafanyia wema Ahlul Bait na kutoa udhi na kutoa wafanyia uovu na dhulma, tayari ashawaambia. Hapa awakumbusha udhakirukum, na wakumbusha kile ambacho tayari nishawaambia. Kwa hivyo hakuna chochote kilichoshuka kuhusu Ali bin Abi Talib wala yote, la imamatihi wala ghairiha, si kwa uongozi wa Ali bin Abi Talib baada ya Mtume sallam wala chochote kile. Lakini hadith almuwalah قد رواه الترمذي وأحمد في مسنده عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من كنت مولاه فعلي مولاه. وأما الزيادة وهي قوله اللهم وال من والاه وعاد من عداه إلى آخره فلا ريب أنه كذب. من كنت مولاه فعلي مولاه. Zungumza kuhusu masala ya muwala. Kwa ikiwa umpenda Mtume sallam na pia umpende nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Ama ziada Allahumma wali man walahu wa adi man adahu ila akhiri fala raiba annahu kadhib. Huu ni uongo amesingiziwa Mtume sallam, wala hajasema hivi. Na wakisema hivi Ahlus Sunna hawamaanishi kuwachukia Ahlul Bait, la la, bali kuwapa haki yao kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. وقال الإمام أحمد رحمه الله تعالى: حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا إسماعيل بن أبي خالد عن يزيد بن أبي زياد عن عبد الله بن الحارث عن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله إن قريشا إذا لقي بعضهم بعضا لقوهم ببشر حسن.
Bimaana Maqureish hao, makabila ya Maqureish wakikutana baadhi ya wao kwa wao hukutana kwa uso wa bashasha, tabasamu, wasalimiana vizuri. Wa idha laquna laquna biwujuhin la na'rifuha, lakini wakituona sisi Ahlul Bait watutizama kwa nyuso ambazo hatukuzizoea, kama hawana raha. Qala faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghadaban shadidan, Mtume sallam akasirika sana. Waqala, akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, la yadkhulu qalba ar-rajuli al-iman hatta yuhibbakum lillahi wa lirasulihi, haingii katika mmoja wenu iman mpaka awapendeni nyinyi ahlul bait kwa ajili ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo ilivyo. Ikiwa leo kwa mfano walimu wetu waliotufundisha, tukiwaona watoto wao tutataka kuwafanyia kheri kwa ile fadhila waliotupa, vipi mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja na hii haki na huu uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbabi aula wafanyiwe wema. Na akiwa katika Ahlul Bait, katika watu wa sunna, awe atafanyiwa wema zaidi ya Muislamu wa kawaida ambaye si katika Ahlul Bait. Kwa nini? Kwa sababu ya ukaraba wake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. ثم قال أحمد رحمه الله: حدثنا جرير عن يزيد بن أبي زياد عن عبد الله بن الحارث بن عبد المطلب بن ربيعة قال: دخل العباس رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنا لنخرج فنرى قريشا تحدثوا. Abbas amlalamikia Mtume sallam, tukitoka tuona Makuraish wazungumza baina yao kwa wao. Fa idha rauna sakatu, wakituona sisi wanyamaza. Faghadiba Rasulullah wadarra araqun baina ainayhi, Mtume sallam akasirika mpaka jasho likawa la churuzika baina ya macho yake. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema Mtume sallam, wallahi la yadkhulu qalba mri'in muslimin imanun hatta yuhibbakum lillahi wa liqarabatihi, haingii imani kwa mmoja wao mpaka awapendeni nyinyi kwa ajili ya Allah, sababu ni waumini, ni Waislamu kwa ajili ya Allah, na kwa sababu nyinyi ni katika jamaa zangu, watu wangu wa karibu, familia yangu. وقال البخاري رحمه الله: حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد قال حدثنا شعبة عن واقد قال: سمعت أبي يحدث عن ابن عمر رضي الله عنهما عن أبي بكر هو الصديق رضي الله عنه قال: ارقبوا محمدا صلى الله عليه وسلم في أهل بيته، أي احفظوا فيهم وصية النبي صلى الله عليه وسلم فلا تؤذوهم ولا تسيئوا إليهم. Hifadhini wasia wa Mtume sallama juu ya jamaa zake, msiwaudhi wala msiwafanyie uovu. Sa Mtume sallama aliwahusia hivyo masahaba. وفي الصحيح أن الصديق رضي الله عنه قال لعلي رضي الله عنه: والله لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي أن أصل من قرابتي. مسكية مشية وأوفو. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu asema, wallahi jamaa zake Mtume sallam napenda zaidi kuwaunganisha kuliko jamaa zangu. Muona hapa amewatanguliza jamaa zake Mtume sallam juu ya jamaa zake. Huu ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. وقال عمر بن الخطاب للعباس رضي الله عنهما، عمر الخطاب أنبي عميك متوم سلم العباس: والله لإسلامك يوم أسلمت كان أحب إلي من إسلام الخطاب لو أسلم. Kusilimu kwako ewe al-Abbas, siku uliposilimu ilikuwa kwapendeza zaidi kwangu mimi kuliko lau kama baba yangu al-Khattab angefanya nini, angelisilimu. لأن إسلامك كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من إسلام الخطاب. Kwa nini? Kwa sababu kusilimu kwako kulikuwa kwapendeza zaidi kwa Mtume sallam kuliko kusilimu kwa baba yangu lau kama angelikuwepo akasilimu. Tizama namna walivyokuwa wakiwapenda Ahlul Bait, kisha utizame uongo waliouzua mashia dhidi ya hawa watu wema wawili, dhidi ya hawa masahaba wakubwa wawili. Fahalu shaykhaini Endelea tafsiri Ibn Kathir. Fahalu shaykhain radiyallahu anhuma huwa alwajibu ala kulli ahadin an yakuna kadhalika. Hali ya hawa الشيخين hapo kusudiwa nani? Abu Bakar na Umar, ndio wajib kwa kila mmoja katika Waislamu kuwa nayo, kuwapenda Ahlul Bait. Walihadha kana afdal almu'minina ba'da an-nabiyyin wal mursalin radiyallahu anhuma wa an sa'ir as-sahabati ajma'in. Na kwa sababu hiyo wakawa wao ndio wabora katika waumini baada ya mitume wa Allah, baada ya mitume wa Allah katika umma wote, kuanzia kuumbwa kwa Adam, mitume wote waliotumilizwa baada ya mitume wanaotangulia katika ubora ni Abu Bakar na Umar radiyallahu anhuma wa an sa'ir as-sahabati ajma'in. Kisha akasema Sheikh Zaid, wa fima yali ayuha al-qari'u al-karim سأورد بعض الأدلة على فضائل آل البيت رضوان الله عنهم أجمعين. Hapa tataja adilla nyingine zinazungumzia fadhila ya watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhum ajma'in. Insha Allah taala tutakuja kuzisoma katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.